Yeye ni mwaminifu sana kwa maisha yetu. Uaminifu wake umezidi utakatifu wetu. Kama unaweza kumshangilia, mshangilie zaidi. Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai. Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai. Maisha haya ni ya kitambo tu, hali ngumu ni ya muda, machozi ni ya kitambo. Ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai. Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki. Nyosha mkono wako juu namna hii wote, nyosha namna hii, twende. Hey, hey, twende you high. Say you high, you high, you high. Hey, mtetezi wangu you high, you high, you high. Kweli mtetezi wangu you high, you high, you high. Sitabaki kama. Mara nyingine tena, mtetezi wangu you high, you high, you high. Hey, mtetezi wangu you high, you high, you high. Yeah, you high, you high, you high. Sitabaki kama. One more time, zaidi juu. Say you high, you high, you high. Hey, mtetezi wangu you high, you high, you high. Hey, mtetezi wangu you high, you high, you high. Sitabaki kama. Punga mkono wako namna hii, kiri ushindi katika jina la Yesu. Maisha yako yatabaki jinsi yalivyo. Tetezi wako wanaishi, machozi ni ya muda, mateso ni ya muda, yeye anaishi kwa ajili yako. Hey! Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu, sitamani ya wengine wala sijilinganishi, najua wakati wangu upo, siogopeshwi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule, hey, aliyerukamo. Sitabaki kama, sitabaki kama, sitabaki kama,
Done so much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still wouldn't be enough. Chukwu nagwamarele. When you hear, you hear completely. Chukwu marobimo. Isi kendule, we sing.
Utukuzwe na upewe sifa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi tusome Biblia, tusimame kuheshimu Biblia, kuheshimu neno la Mungu. Unapokuja kwa ibada siku ya Jumapili au siku yote, ibada haitaongozwa kutokana na madhaifu yako, itaongozwa kutokana na nguvu za Roho Mtakatifu. So ukiambiwa kuomba lazima uombe. Ukiambiwa kuabudu lazima uabudu. Kwa maana ukifanya kiburi kuna siku hautaifanya mserekee. Biblia inasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Sisi wengine tunaishi ni kwa ajili ya Mungu peke yake. Na tunaweza kulala hata chini kwa ajili yake. Kwa hiyo sasa unapokuja ujue kwamba ibada inaongozwa kwa msaada na maongozi ya Roho Mtakatifu. Tuko mjuma ya eskatolojia, tunafundisha habari ya siku za mwisho, habari ya kuja kwa Yesu. Yaani mahubiri yote ambayo tutafundisha siku hizi italenga eskatolojia. Tuko mkitabu cha Ezekiel sura 37. Ezekiel 37 mstari wake wa kwanza. Nasubiri upate ili kwamba tusome pamoja. Ezekiel 37 mstari wa kwanza, nitashuka. Mimi ni Ezekiel, nilikumbwa na uzito wa nguvu wa Mwenyezi Mungu, naye akaninyanyua katika roho na kuniweka katika bonde ambalo limejaa mifupa mikavu. Basi akanitembeza kila pahali bondeni humo. Kulikuwa na mifupa mingi sana katika bonde ile, nayo ilikuwa mikavu sana. Mwenyezi Mungu akaniuliza, ewe mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi tena? Nami nikajibu, e Bwana Mwenyezi Mungu, wewe wajua. Naye akaniambia, toa unabii, tabiri kwa ajili ya hii mifupa, uiambie hivi: enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Mwenyezi Mungu anasema hivi, nitafanya pumzi iwaingie nanyi mtaishi. Nitafanya mishipa na nyama, nitawafunika na ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi tena. Hapo mtajua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Nilipokuwa nikitoa unabii, kukatokea na kelele kubwa sana. Napenda hii Kiswahili. Pakatokea mikwaruzo na fujo kubwa sana. Mifupa ikaanza kusogeleana na kuungana pamoja. Natazama nikaona ile mifupa imewekwa na mishipa na nyama na kufunikwa kwa ngozi, lakini bado ilikuwa haina uhai. Hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, ewe mtu, kwa niaba yangu toa unabii kwa pepo ine, ukauambie kwamba Bwana Mwenyezi Mungu anasema hivi: ewe pepo ine, njoo toka pande zote ine na kuipuliza mili hii iliyokufa ipate kuishi tena. Amen. Tunaweza kuikaa. Jehova, asante kwa hili neno la asubuhi ya leo. Ulibariki na kulitumia kwa makusudi ya kuijenga mwili wako katika jina la Yesu. Amen. Juma hii tutakayoanza kesho jioni, tutakuwa tunaendelesha na zile habari za dalili ya kuja kwa Yesu. Wale ambao wako wanafika wanafanikiwa sana. Tena tunaona baraka za Mungu kwa ngazi yote, ingalao vita. Wakati wa mafundisho ya eskatolojia ni wakati ambao vita zinakuwa nyingi sana sana. Hata mambo ambayo huwezi ukafikiria inaweza katokea. Ndio maana tunahitaji watu wa Mungu kuwa na muda wa kutuombea sana, Kwa sababu haiko kila mtu anafundisha habari ya siku za mwisho, haiko kila mtu. Na ukikaa katika ujinga unaweza ukatekwa nyara na wajumbe wa shetani. Mungu akamchukua Ezekieli katika roho, akampeleka kwenye bonde la mifupa mikavu. Biblia inasema mifupa ile ilikuwa mikavu sana. Katika maono Ezekieli akaona mifupa imelala, ilikuwa mingi sana. Alikuwa hajaelewa maana ya maono haya. Mungu akamuuliza Ezekieli, je, mifupa haya mikavu yanaweza kuishi tena? Nampenda Ezekieli, ingalao alikuwa nabii, akafichika bukaramusi ya unabii nyuma. Ingalao alikuwa mtu ambaye ameaminika Israeli, akajifanya pumbafu. Kwani Ezekieli alijua kila siku utaulizwa swali na mtu ambaye anakushinda akili. Ule mtu atafute majibu kwako, anahitaji kupima akili zako. Ezekieli alijua Mungu anajua kila kitu. Na kwa nini aniulize swali kama hili? Mifupa ilikuwa mikavu. Biblia haisemi ilikuwa maiti. Biblia inasema ilikuwa mifupa, tena ilikuwa imekauka sana. Na wataalamu wanasema ilikuwa maono kwenye bonde la Gehino, yaani nafasi ambapo hata watu walikuwa wanakufa kizazi cha Yuda walitupwa pale, na katika roho ni pale Ezekieli amebebwa. Lakini wakati Mungu amemjibu, je, mifupa hii mikavu inaweza kuishi? Angalia majibu ya Ezekieli. Alikuwa anamwambia Mungu, ni wewe wajua. Hakuna kitu kinafanya Mungu atende kwenye maisha yako kama vile kumrudishia utukufu na sifa, kama vile kujifanya mimi siwezi, mimi sijue, kama vile unaweza sema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Ezekiel ni nabii, tena nabii mkubwa sana, lakini akamwambia Mungu, ni wewe wajua. Hakuna ubishi kama vile, ama ujinga kama vile mtu afanye ubishi na mwenye anakushinda, utakufa pumbafu. Ni wewe wajua. Nilifikiri sana katika kusoma hili neno, na Roho Mtakatifu akaniletea vingi. Hebu sikia niambie kanisa hivi, Mungu hatatenda kwako jambo ambalo hajawahi kutendea mwingine. Mnisikize vizuri. Mungu hatajifunzia kuponya kwako. Mungu hatajifunzia kufufua kwako. Mungu akikutendea jambo, tambua kwamba haiko kwako ndiko ameanzia na haiko kwako ndiko ataishia. Yaani kama Mungu anaweza kuponya wewe, elewa kwamba alishawahi ponya wengine, na baada ya kukuponya ataendelea kuponya tena wengine. Kwa hiyo Mungu akikuinua usipige kifua, kwa maana Mungu hakuanza kwako kuinua na hataishia kwako. Ndio maana ukiinuliwa, omba kwa ajili ya mtu mwingine ainuliwe, kwa maana kila mtu mwenye Mungu ameinua hakuishia kwake, alienda kwa mwingine. Na nataka niingie kidogo kimafunuo. Mungu hakuanza kupasua bahari wakati wa Musa. Kuna wahubiri wanafundisha kwamba ni mara ya kwanza bahari inafunguka. Hapana, Mungu hakuanzia kwa Musa. Mungu alipofungua bahari kwa Musa, kiufunuo alitaka kumwambia si kwako nimeanza kufungua bahari, imeanza tangu awali. Kwa kitabu cha Mwanzo sura 1 mstari wa kwanza, Mungu alipoumba mbingu na nchi, dunia ilikuwa inajaa bahari, na Biblia inasema Mungu akatenga maji, yaani maji ya juu na maji ya chini. Mungu hakuanzia kwa Musa, Mungu alianzia mkitabu cha Mwanzo.
Na pia hata kama alifungua bahari kwa Musa, hakuishia kwa Musa, akaenda pia kwa Joshua akafungula Jordani. Yaani usizani kama umeinuliwa imeishia pale, wengine watainuka nyuma yako, kwa maana Mungu anazoea kurudilia vitu alivyovitenda. Mungu akisema atakupa mtoto, hataanzia kwako, uliza wakina Sara. Kuna mtu ananisikia vizuri? Njia zake na zetu hazifanani. Kwa hiyo anapoambia Ezekieli mifupa inaweza kuishi, Ezekieli asiwaze kama Mungu ataanzia kwake kufanya mifupa iishi. Kumbuka Mungu ameanzia kitabu cha Mwanzo. Eva alikuwa mfupa na akaishi na akapata uzima. Ndio maana Ezekieli akamwambia Bwana, ni wewe wajua. Hata jirani zako wanaokutukana hawajui. Katakufa kataishia pale, hawajui. Hata wewe haujui maisha yako ya kesho, ni yeye anajua. Uko yatima, hauna wazazi, haukusoma shule, umekataliwa, usijinyonge kwa ajili ya maisha. Bwana anajua njia atakayoitumia. Hii ndio maana Ezekieli akamwambia Bwana, ni wewe wajua. Ingekuwa mjinga unamuuliza hii mifupa inaweza kuishi, mjinga tu angekwambia mimi sijue, jue peke unaangalia igisi shakuwa itaishi namna gani? Sikia, hii mifupa Biblia inasema ilikuwa mikavu sana, na kiroho ilikuwa ni watu wanaotembea. Ilikuwa ni taifa la Israeli ambayo Mungu alionyesha Ezekiel eta damu ya Israeli. Wakati watu wanatembea mubarabara, watu walijua kwamba ni watu, lakini Mungu alipopeleka Ezekiel kimaono, alipoona ile mifupa, Mungu alitamwambia haiko watu wanaotembea, ni mifupa mikavu. Kwa hiyo kuna jamaa ni mifupa mikavu. Kuna makanisa inajaa watu lakini ni mifupa mikavu. Kuna ndoa watu wanazaa wanaoana, lakini ile ndoa ni mifupa mikavu. Kuna biashara unaweza fanya, lakini ile biashara havina uhai, ni mifupa mikavu. Kuna uchumba unaweza kukua nao, lakini ile uchumba ni mifupa mikavu. Utajuaje? Mifupa mbili ikigongana lazima italeta fujo. Sijui kama nasema uongo. Protocol kuja huko. Nikimpiga hivi, hata nikiweka mikrofoni huwezi ukasikia. Lakini mifupa mikavu ikigongana, hata hauweke mikrofoni, lazima watu watasikia. Nisikie sasa. Mbili peke yake. Sasa ikiwa mifupa 10 au 5 itakuwa namna gani? Kanisa ikikauka kiroho kuliko muwe maombi, mnaingia fujo. Mtu anayepanda ngazi za kiroho hatetanake, tia kwa kichwa cha hawezi semana na huwezi kumletea upumbavu kwa masikio yake. Lakini watu wakikauka kiroho, alama ya kwanza ni makelele, lazima fujo itaingia. Ndoa ikikauke na kuwa mikavu, mkigongana kidogo kwa mabishano, jirani atajua. Mwanamke atatoka kuambia jirani, mume atatoka kuambia jirani, na mwingine atajua, na mwingine atajua, na mwingine atajua. Angalia, siri yenye wewe mwenyewe haukuweza kufichika, mwenye uliambia hawezi fichika. Sisi kuambiaka mtu, nishaambia tu umoya. Dunia leo ukiambia mtu umoya, unaambia watu maelfu. Jamaa Ikikauka, mkikorogana kidogo, majirani watawaamua. Kwa maana kazi ya mifupa mikavu ni fujo. Pima ile experience. Ukirudilia maisha yako ya maombi ya zamani, utaona maneno ya kusema inakuwa kidogo mkinywa yako. Unaanza ishi kwenye hewa ya Mungu. Ukipungukiwa maombi, unaingia mvikundi vya watu wasiofaa na kiroho unakufa. Ukiwa mifupa mikavu, hasara ya pili ni hii: hauwezi kaa kwenye nyumba. Mfupa haikae kwenye nyumba, mfupa inakaa jalalani. Na maelfu ya watu iko namna hii, hakae kwa nyumba, anazoea kufukuzwa, anazoea kuachwa, anazoea kuonekana afae. Kila fasi utafika utafukuzwa, kwani mifupa mikavu haiwezi kaa kwa nyumba, lazima itaenda jalalani, lazima. Hasara ya tatu ya kuwa mfupa mkavu ni kwa sababu hautakuliwa na watu tena, utakuliwa na imbwa. Chakula cha imbwa ni mfupa. Binti mrembo, lakini wanaokuchezea mwili ni imbwa tu. Mimi nafatiwa kila siku, kumbe ni imbwa tu wanaokufuata. Ukiona mtu anadanganyika na manabii wa uongo, kumbuka ni imbwa, ameshakauka. Ukikauka kiroho unatekwa nyara na manabii wa uongo. Ukiwa kwenye ngazi za kiroho hauwezi ukashawishike, kwa maana manabii wa uongo ni umbwa. Alafu ukikauka kiroho unakokotwa nao. Watu wa kiroho hawatembee na nilisikia, hawatembee na information, wanatembea na nilifunuliwa na Bwana. Bwana akaongea nami. Na sasa watu wa kiroho ni watu ambao hawaeleweke. Imbwa haiwezi luma mtu ambaye ana uzima ndani yake, lakini imbwa inawateka mifupa mikavu. Ukiona manabii wa uongo wanakufahamia, manake wewe umekauka. Mwanaume anakufuata ni magicien, uko na Mungu ndani yako, roho anakukataza. Hata hujalota kwa ndoto zako, dhamiri zako zinakataa. Lakini kama umekauka, imbwa watakuteka nyara. Sasa usirafikiane na mfupa mkavu, itakuumiza, itakutesa. Na Biblia inasema alipoambia Mungu ni wewe wajua, Mungu akamwambia Ezekiel, kwa sababu unasema najua, tabiri kwa ajili ya mfupa. In English, kwa Kiingereza wanasema you can prophesy for these bones. Tabiri kwa hii mifupa. Angalia, hata kama mimi Mungu nitafanya mifupa mikavu iwe na uzima, lakini ili kwamba ipate uzima, tabiri. Hata kama Mungu atasaidia maisha yako iendelee, lakini ili kwamba iendelee, maamuzi natokea kwa kinywa chako mwenyewe. Tabiri kwa ajili ya mifupa. Badilisha kauli, badilisha kuongea, badilisha kuongea. Hata mambo inakataa, jitabirie mema. Hata maadui wanaongea, jitabirie mema. Hata kama watu wanasema utakufa, waambie nitaishi. Kwani Biblia inasema utakula matunda ya kinywa chako. Mungu akamwambia Ezekiel, tabiri kwa ajili ya mifupa. Juu ya ile situation difficile yenye uko unaipitia, utaitabiria tarehe ya leo na Bwana atageuza mambo. Hebu mnisikie vizuri. Kwenye Roho Mtakatifu amenipeleka ni mbali kwa eskatolojia. Tabiri kwa ajili ya mifupa mikavu ipate uhai. Sikia shida kidogo ambayo imetokea kwa kizazi chetu, na ni shida kubwa sana. Ukinisikia utabarikiwa. Salimia ndugu yako, mwambie mwalimu ataongea kitu.
Hebu nisikie. Tabiri kwa ajili ya mifupa. Tabiri maana yake nini? Maana yake kwa kizazi chetu ni kuanza kuambia mifupa, wewe utakuwaka hivi. Sijui naeleweka vizuri. Wewe aksida iko mbele yako. Njoo kutabiri ya leo. Wewe ndoa yako inakuya lakini wanaifunga yule ya muti. Sasa inaomba utoe sadaka ya kuitosha wapi? Yule ya muti. Njoo kutabiri ya leo. Wewe mimi naona lienzi na kufunga. Umeokoka, unajazwa Roho Mtakatifu, ukabatizwa kwa Roho Mtakatifu, lakini nabii anakuambia lazima tena utoe sadaka za dhambi. Wewe lazima utoe zile kamba zikatike. Anatoa unabii, lakini sikia tofauti Ezekiel. Mungu anamwambia tabiri kwa ajili ya mifupa. Ezekiel anasema hivi, mifupa mikavu lisikieni neno. Manake Ezekiel anapanda ngazi ya kusema zile unabii za kutabiriana, hii si unabii. Unabii wa kweli ni neno la Bwana ambalo litaleta uzima. Mifupa mikavu lisikieni. Ni tofauti ya kuona mtu bado anakufa mukahaba, anakufa muuchawi, uko na mtabiria, jaribu iko mbele yako, ila imsaidie. Kitakachompa uzima ni kulisikiza neno. Mifupa mikavu. Maisha ya mtu inaanza badilika wakati anaanza sikia tena kusikiza neno. Mifupa mikavu ni watu hawawezi omba na kufunga, analaka na haombi, amekauka kiroho, amekufa kiroho. Lisikize neno, manake kanisa pasipo neno watu wanakauka, wanakufa. Sikia neno, na ile neno ambayo mifupa itaisikia haiko neno ya kuwapeleka Dubai, kwani mifupa inayokauka haihangaiki na kwenda Dubai. Haiko neno ya kuwapeleka ndani ya ndoa. Haiko neno ya kuwapatia makazi, hapana. Ni neno ya kuwapatia uzima. Kwani unapokuwa umekufa kiroho, usitafute material kwanza, tafuta kitu kinaitwa uzima. Mifupa mikavu, lisikieni neno. Na maswali ni mengi sana. Nikimuuliza Ezekiel, mifupa inaweza sikia? Ezekiel atanijibia, atasema kila kitu duniani kinasikia. Kila kitu kinasikia. Kumbuka pale fasi anasema nchi lisikie sauti ya Bwana. Kumbe nchi inasikiaka. Ezekiel iko na reference ya kujua kuna siku Musa aliongea na udongo na udongo ikasikia. Udongo iko na masikio na udongo iko na kinywa. Akaongea nayo na ikasikia, ikapasuka udongo, ikameza Kora na ikameza Dathani. Na kuna siku nchi ilipokea lisikio baada ya Petro kukata ule mtumwa Malko masikio, nchi ikapokea masikio. Naongea na Goma kwa ajili yako, itakukubali. Mahali pote utakwenda, nchi itakukubali. Uwe na maana ya kuongea na nchi na itasikia. Yesu ameongea na bahari, bahari tulia, na ikasikia na ikatulia. Kama bahari ilisikia, magonjwa yako lazima itasikia, shida yako lazima itasikia. Sema itasikia. Ona fasi roho amenipeleka. Alipotabiri neno, jambo la kwanza Biblia iseme mifupa ikasimama. Mifupa ikasogelea. Ulimwengu wa kiroho manake ikafanya rassemblement. Mifupa ikakokotana. Yenye ilikuwa kule ikakuya, yenye ilikuwa huku Neno peke yake ikafanya mifupa ikokota, na ilipokokotana kulitokea miujiza mitatu mikubwa ambayo imefichwa kiufunuo. Ya kwanza ni kwamba mfupa wa mguu haukwenda kwa kichwa. Mfupa wa mguu ilijua mahali kichwa iko. Nikwambie dada, mtu akikukataa manake hakuumbwa kwa ajili yako. Mfupa wako atange ilikuwa wapi? Mungu atamkokota na atakuwa kwako. Mtu akisema sitaki niishi na wewe, toka mwa hii kanisa, haiko mfupa yako, yako inajua nafasi yake. Hawezi kuwa mtu wa kiroho na uelewani na watu wa kimwili, haiwezekane. Mifupa ya roho inaenda kwa roho, mifupa ya kichwa inakwenda kwa kichwa. Haiwezekani mifupa ya kichwa iende kwa miguu, haitawezekana. Mungu akuletee mifupa yako yenye iko mbali, ukokotane nayo. Watu wa roho wanaelewana, hata wanakuambia mabaya yake namna gani, haingii kwa masikio. Inaishia hapa kwa roho, unasema mimi siko pale. Na kuna mtu atoa kushuhudia mazuri yake ya yeye, unasema mimi siko pale. Roho inakatala. Inakuja wakati ambao mifupa itakutanana na itakaa pamoja. Muujiza wa pili ulitokea mkubwa baada ya mifupa kukutanana. Biblia inasema kukatokea brui, sema fujo. Masikio ya Ezekiel ikapata shida, kulitokea fujo yenye haijawahi kutokea. Niingie katika ujumbe wa mchana wa leo. Mifupa ni nini? Adamu wa kwanza alipokuwa kwenye bustani ya Edeni, Mungu hakumtoa mwanamke kwenye udongo. Mungu alimtoa mwanamke katika mfupa. Sema mfupa. Mwanamke akaja, lakini origin ya mwanamke anatoka wapi? Kwa mfupa. Ni pale mwanamke anatoka. Ewa akaanza tembea mbarabara. Hawa anaitwa Hawa, Eva anatembea, lakini anajua origin, mahali nilipotoka haiko mumigomba, nimetoka kwa mfupa wa mbavu ya mume wangu. Na Adamu akasema sasa huyu ni mfupa ya mifupa yangu. Niache Adamu niende kwa Yusufu. Yakobo anakufa, mzee wa siku nyingi sana. Ndugu wa Yusufu wanafikiri Yusufu atawarudishia fitina ya kuangamiza. Akawaita, akafanya rassemblement. Akaambia ndugu zake, mlinikusudia mabaya, lakini Mungu akayageuza mema. Na wasamehe. Ukisoma Mwanzo sura 15 mstari 25, akawaambia kitu kimoja mtestama yake. Najua Mungu atawapa amani ya kutulia hapa, lakini mimi ndugu yenu nitakapokufa msiache mifupa yangu ikae Misri. Nyumba zibaki, magari zibaki, kila kitu kibaki, lakini mimi Yusufu nikifa, kitu kimoja msikiache kukaa Misri ni mifupa. Mjitahidi sana, mtakapoondoka kwenye nchi hii, yachukueni mifupa yangu, enende nayo. Manake unapokuwa mhubiri mchanga unasema Musa, Kanani kuliingia watu wawili na sanduku ya agano. Sasa huna ufunuo, utasema ni Joshua na Caleb. Lakini pia Kanani Yusufu alikuwa ameingia. Kwa maana walimpeleka ndani ya jeneza, wanajua hii mifupa yake alisema tusiache. Na Yusufu ni picha ya Kristo Yesu peke yake. Kwa sababu gani? Yusufu aliuzwa na mtu anaitwa Yuda, na Yesu naye aliuzwa. Yusufu amenyang'anywa vazi yake, na Yesu naye akanyang'anywa vazi yake. Yusufu alifungwa na wafungwa wawili ndani ya gereza, na Yesu naye msalabani alikuwa na wamwizi wawili.
Yusufu alipewa jina kubwa baada ya kutoka gerezani, na Yesu naye baada ya kaburi akapewa jina kubwa. Yusufu alipewa mwanamke baada ya kushinda majaribu, Yesu naye akapewa kanisa kama mwanamke. Alafu anaposema Yusufu, mifupa yangu isikae Misri, manake Yesu anasema kanisa langu, bibi harusi hatakaa duniani, hatakaa duniani, lazima ataenda. Labda unanisikia vizuri. Hawa Eva anatoka kwenye mfupa. Origine ya Eva ni mfupa na origine ya kanisa ni mfupa. Ndio maana Yesu angifia Karmeli, kwa maana Karmeli ni mlima wa Mungu, lakini Goligota ni fuvu la kichwa, mfupa ya kichwa. Maanake origine ya kanisa ni mifupa. Na Yesu akaijua akasema, Kutoka sura 12, mtakula kondoo mpaka mumalize, lakini mifupa ya kondoo hamuwezi kuivunja. Kwani Yesu alijua mifupa ndiyo fondema. Sasa hata watu wakupige vita wakutukane, lakini kanisa haiwezi vunjika kwa maana ni mfupa. Ezekiel nabii anasimama anatabiri. Baada ya kutabiri ikatokea rassemblement na bruit ikatokea. Siku za mwisho tunapohubiri habari ya ufalme wa mbinguni, mifupa bibi harusi watakutanana pamoja na bruit ya réveil inatokea ya kuprepare enlèvement de l'église. Injili itahubiriwa mahali pote, itakuwa bruit yenye iko ina annonce enlèvement de l'église, itakuwa fujo kwenye maredio mnatusikiza, television watu wanahubiri, barabarani watu wanahubiri, ni rassemblement ya mifupa inakutanana. Ndio maana bila bruit hakuna réveil, kwa maana réveil ni synonyme ya bruit. Ndugu zako wanasema mbone mnauzi? Unawaambia ndiyo, mifupa imekutanana, na ikikutanana lazima fujo itatokea. Mtu mmoja afanye fujo zaidi ya mwenzake tarehe ya leo, fujo ya mifupa. Praise the Lord. Mifupa. Mbona hii fiançailles yako ni ya mafujo fujo ya maombi? Mwambie mifupa imekutanana, lazima bruit ya réveil itokee. Mbona kanisa yenu majene mapriere kila siku? Mwambie mifupa imekutanana, na ikikutanana lazima ianonse bruit, kwa maana baada ya fujo lazima mvua itanyesha, na baada ya hii bruit parapanda italia na kanisa itarudi kwa. Ni wakati ya kuwadharau wanaomtumikia Mungu kwa sababu unasoma. Ni wakati ya kuwashimanga wanaomtumikia Mungu kwa sababu una pesa. Lakini inakuja siku utaitafuta mlango wa kanisa na hutaipata. Inakuja siku utawatafuta watumishi wa Mungu na hutawapata. Biblia inasema zile siku ni siku za kihama, siku za kutisha, siku za kuogopesha, ambao mateso yake haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Itakuwa namna gani kuja kwa Yesu? Watu watakuwa na kula na kunywa kama kawaida. Watu wataenda shule, watafanya biashara kama kawaida. Watu watakuwa wanatembea barabarani kama kawaida. Lakini Mungu atafunga pepo nne za dunia. Tutasikia mtetemeko ambao haujawahi kutokea. Mtetemeko uliotokea Indonesia uligusa mahali pamoja. Mtetemeko ulitokea wakati fulani Uingereza uligusa mahali pamoja. Lakini mtetemeko wa kuja kwa Yesu utagusa pande nne za dunia. Nyumba zile ndefu ndefu zitaanza anguka zenyewe. Barabara itaanza kukatika yenyewe. Gari za heshima zitaanza kupasuka pasuka kwa yale mitetemeko. Ghafla Utaona jua imetiwa giza. Na maandiko matakatifu nasema makaburi itapasua kinywa. Watu waliokufa na kuzikwa hapa watapasua kinywa. Wale waliokuwa mifupa iliyokauka miaka watakaposikia sauti ya rassemblement watatoka makaburini wakivikwa mavazi ya utukufu. Tutaanza ona watu wanaanza kwenda kwa macho tu, unaona watu wanaanza kwenda, watu wanaanza kwenda. Tukiinua macho juu tutaona kama ni ndege nyeupe zinashuka, kumbe si ndege, ni malaika bado angali kwa mbali. Alafu watafika wanakamata anga yote, itajaa malaika. Wale waliokuwa tayari pamoja na Bwana wataanza ona, na katikati ya wale malaika kiti cha mfalme wa wafalme, mwana-kondoo wa Mungu aliyechinjwa atarudi kama simba. Na Biblia inasema kiti chake kitakaa angani, hahitaji nguzo ya kusimamia, atakaa angani na malaika watadhibiti pande nne zote za ulimwengu. Ndege haitakuwa nafasi ya kupita siku zile, na watu wataona kwa macho ya mwili. Alafu tutaanza kuona kaburi za watakatifu wa Mungu inaanza kufunguka. Bahari itatoa wafu wao, wanaanza panda. Baada ya pale, sisi tulio hai, mwili utaanza badilika. Eti mtakuwa wawili kitandani, mmoja atakwenda, mwingine ataachiliwa. Si kwamba mume na mke mmoja atakwenda, hapana. Ni maana we mwanadamu mko wawili, mtu wa nje na mtu wa ndani. Huu mwili wa nje atabaki na mtu wa ndani atanyakuliwa. Tukiwa kanisani, wale walio safi na Bwana, walioishi maisha ya utakatifu, wataanza kutuachia mavazi, wanaenda. Ulikuwa na mtoto unamshika kwa mikono, atakutoka. Mtoto anaenda. Kama kuna shemasi alikuwa anaogopa Mungu, atanyanguka, anaenda. Na hii itashika pande zote nne za ulimwengu, kwa maana mifupa itasikiza sauti ya nabii. Na Biblia inasema siku hizi itatokea shida, kwa maana kama piloti wa avio alikuwa anaokoka, ataiacha angani. Kama dereva wa basi alikuwa anaokoka, ataiacha barabarani. Kama kiongozi wa ibada alikuwa anaokoka, ataacha ibada. Itatokea hasara ambayo haijawahi kutokea. Na Kristo alipojua machungu ya siku hizi akasema, itakufalia nini kupata dunia yote na mwisho poteze uzima wako? Tumaini ya watakatifu ni moja, ni kuona uzima wa milele. Vile vingine wanavyowadanganya nao, fanya vita na uchawi kila siku, hatuna kazi na vile. Yesu ameishinda Goligota. Tunaamini kwamba siku moja parapanda ikilia, mimi na wewe tuwe tayari mpaka twende kumlaki Yesu mawinguni. Na wafu waliokufa baada ya miaka 1000 tutawaona wakianza kupanda. Zile siku hakutakuwa msamaha wa dhambi tena. Wewe uliyebaki na roho ya kutokusamehe, hutanapata nafasi ya kuingia. Ulizoea kutoka na wanaume wa watu, utaenda kuwatafuta mpaka naye anakwambia siko tayari kwa ile maisha, najuta kubakia. Redio zitafunguka tukisikia habari. Marekani kuna pande kubwa ya Wakristo wamenyakuliwa. Uingereza kuna watu wamepotea. Kongo kuna watu wamepotea. Jehova Nisi kuna sehemu ya watu wamepotea. Goma kuna watu walipotea. Na wale watakaokwenda, sisi tutakaokwenda. Nakwambia Mungu mwisho mzuri kuliko mwanzo. Tukiwa juu angani, tunapanda malaika wakituchukua. Tunafika pale tunamkuta Bwana harusi. Biblia inasema atakausha kila chozi, atapanguza kila chozi.
Tunalia kwa shabaha, kwa maana kuna yule ambaye atakausha kila chozi. Watu watakapoelewa kwamba bibi harusi amekwenda, mifupa mikavu imepata uhai, watakuja kuangalia milango ya kanisa, kumbe imefungwa. Kanisa litakapoondoka, mpinga Kristo, mnyama atasimama hadharani. Leo si unajuta ukikawia kanisani mpaka jioni, utatafuta kanisa kwenye utakaa maisha yote na itakosekana. Waaminifu ambao walikutaniwa katika vikwazo watabaki. Hii ni naiangalia mara nyingi mpaka inanipa shida. Niliwauliza juzi kama wakati wa Noa ni wanane walikwenda Sodom na Gomora, wawili watatu wakaponyoka kuingia Kanani, pakaingia wawili. Je, kizazi hiki wangapi tutakwenda? Shetani anapojua vitu vitakavyotokea, anawapa mapasta utajiri, wazubae kwenye utajiri, wasubiri habari za mbinguni, wakae kwenye mambo ambayo haimuoneshi mtu kwamba iko siku hautakuwa duniani. Iko siku. Niliwaambia juzi kwamba sote ni makaburi ya kesho, sote. Sote. Tembea kwa kuwadharau watu, kamata wake wa watu unavyotaka, chukua mali ya watu unavyotaka, lakini mimi na wewe ni makaburi ya kesho. Makaburi. Kama mwisho wa dunia haufike leo, mwisho wako unaweza fika leo bila kujua. Tulijua siku ya kuzaliwa, lakini siku ya kufa hatujui. Tulijua siku tuliokoka, lakini siku ya parapanda hatujui. Usifananishe Ukristo wako na Ukristo wa mtu mwingine, kwa maana kila mtu atatoa ripoti siku zile. Watakatifu wataenda. Niliambia ndugu zangu watumishi kwamba ile siku utumishi haitakupeleka. Haiwezi. Ni matendo yako itakunyakua kwenda juu. Roho Mtakatifu hatuna naye kwa ajili tu ya vipawa, lakini Roho Mtakatifu ndiye atatumiwa kama ema asmako ya kukutoa duniani, kukupandisha juu. Kwa hiyo usimpoteze Roho Mtakatifu. Baada ya kanisa kunyakuliwa, mnyama atasimama kuwatafuta wale watakatifu wa vuguvugu walioshindwa kwenda. Na hapa ndiko watu wataanza kutoana wenyewe kwa wenyewe. Wewe haukwenda kwa nini? Unampenda Yesu, unampenda shetani. Nampenda Yesu hata kama nimebaki. Hapa ndiko wanasema kuokolewa kwa damu. Watakamata mikono yako wanaiweka fasi fulani. Wanakamata hama. Wataalamu wanasema ile torture haijawahi kuwa duniani. Manake nashinda Al-Qaeda. Wanakata mikono sa shu pole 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 pole. Wanamwanga essence. Wanachoma mkono. Wanakuuliza unampenda Mungu, unapenda shetani? Nampenda Yesu. Wanasema subiri. Wanakamata chuma ya moto wanaingiza kwa yale macho. Ukiwa mchaguliwa, Biblia inasema utavumilia mpaka mwisho. Ufunuo sura 7. Eti nikaona mataifa wote, kila lugha, kila rangi, wanakusanyika mbele ya kiti cha hukumu, wakisubiri pia mioyo, nafsi za watakatifu wengine ambao wanakufa kwa damu yao. Nakushawishi mpendwa, asubuhi ya leo, labda mahubiri haya utayasikia tena. Fanya maamuzi leo. Ukikutaniwa safi pamoja na Bwana, utanyakuka na utakwenda. Sikushauri Kungoya parapanda ya pili, kungoja mauti ya pili. Wanani watakaosikia ile sauti ya parapanda? Ni kondoo. Kwani anasema Yesu, kondoo zangu wanajua sauti. Kristo atakuja kama mwizi. Ile nyumba ambao uliwaua watu ili kwamba uipate, utaiacha. Kiburi tunaweza kuwa nacho ni kukosa maarifa ya neno, ni kukosa kujua kesho itatokea nini. Ukijua kitakachotokea, utatafuta uso wa Mungu. Na mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Bwana, kama Mungu aningeniruhusu nikae kanisani miaka yangu yote, anikute pale. Nikamwambia kwa nini? Kanambia kwani nje kuna vitu vya kuogopesha. Na hata Daudi alisema furaha yangu ni kukaa nyumbani kwa Bwana maisha yangu yote. Sasa hata kama unaenda nyumbani, lakini akili zako zikae nyumbani kwa Bwana. Tunauana kwa bure, tunasimangana kwa bure. Hii mwili tunaochukua inachukua vitu vibaya sana. Mwili yako mna vitu vibaya vyenye hujawahi kujua. Mwili yako mko vidudu, mle mko vidudu, ile inaitwa mivunyu inakaa mle. Hata ukilalishwa maiti hapa, baada ya siku 10 mivunyu inaanza toka mapua yako, macho yako. Mule ile mwili kunafanya kiburi, mko vidudu. Viko pale vingi sana. Kaa tu kuangalia mkio, kaa kupoteza muda, lakini ile mwili yenye unapamba, unaweka vitu kichwa, mwili mzima, vidudu vinakaa kimya. Uhai ikitoka, vidudu vinaanza kazi. Kitu cha pili kinakaa mwa ile mwili ambao unajivunia ni harufu ambayo haina mpaka. Ule mwili ule. Kiburi cha mwanadamu ni cha ovu. Kitu nakaa mwa ile mwili ambao unajivunia ni busaa ya kuoza. Saizi ukienda hospitalini utaipata, utaona damu. Lakini unapoozeshwa hata kipande fulani cha mwili, busaa inatoka. Ile mwili iko na busaa. Usitembee kama unachukua ulimwengu kwa roho. Mwili wa mwanadamu mwenyewe iko compose na vitu vya ovyo. Heshima yako ni Mungu kaa ndani yako. Heshima yako ni ile pumzi yenye iko. Ikitoka huna heshima. So usitukanyaki kwa sababu kwako vitu vinaendeka. Hii siku ya parapanda, mke akiwa anaokoka ataenda na mume atabaki. Hii siku ya parapanda watoto wataondoka, wababa wanabaki. Watumishi wengi wa Mungu wataikosa mbingu kwa kufikiri kwamba tumeshafika. Haitoshe nyumba na gari, haitoshe kanisa kujaa watu, inatosha kuona uzima wa milele. Siku moja nami nikae pale. Ndio maana mimi sipige kifua, namwambia tu Mungu nipe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Je, unafikiri uimbaji wako utakuokoa? Unafikiri mali yako itakuokoa? Leo uko na shua ya kusema sihangaike, sijali. Lakini Mungu anakuambia mwanadamu, siku zako zinatoweka kama mvuke. Watu wa hekima wa kina Daudi walimwambia Bwana, utufundishe kujua siku zetu. Vifo vya hii nyakati si kama vya zamani. Kadiri maasi inaongezeka, vifo vinapata nafasi. Kuna mtu unacheka naye saa hizi unaambiwa magharibi amekufa. Mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Watu wanaweza kuwaona, wanajua nini ni watu wakubwa sana. Lakini Mungu anapotuchunguza anaona tunakauka. Upendo umekauka ndani yetu. Kama kanisa inaweza kuwa na watu wa kupana sumu, manake Watu wanakauka. Unamwona mwenzako kwa kosa kuliko muonye, unamwikalia kikao. Mpaka wapagani wanawacheka. Umesikia maneno ambayo hauna hata uhakika kama ni kweli, unakamilisha. Kuna mtu mmoja ameniletea ujumbe, ananiambia Apostle Gabriel, nilikuwa kwenye ofisi jana, anasema mahubiri ambayo unaifundisha hapa, shetani amepanga kukuua, atakuchafua Goma mzima, baadaye watakuua. Sasa mimi nikamwambia siwezi kubadilisha ujumbe Mungu amenipa. Kama kufa ule ujumbe nitaendelea kufa, kwa sababu kuna watu wanakufa kwa ajili ya bangi, kwa ajili ya vingine. Kama kufa nitakufa. Ule ujumbe usipokusaidia utasaidia mtu mwingine, lakini elewa kwamba parapanda italia. Tunakauka sana. Kanisa zile za Kipentekote ulikuwa unaingia zamani, unasikia nguvu za Mungu. Watu hawajaomba, hawajaimba, unasikia kuna nguvu za Mungu. Watu walivaa mavazi ya kujiheshimu. Ulikuwa unajua utofauti wa kanisa na baa. Ulikuwa unamuona Mkristo kwa njia, unasema unaombeaka wapi? Yaani anavyovaa na kutembea unajua huyu atakuwa ni mzaliwa wa mbinguni. Sasa leo ni shida sana. Hamwende kwa Mungu kumtafuta Mungu, mnakuja kutafuta vyake. Nataka nikukumbushe kwamba iko siku vyote unavyovitafuta utaviacha. Leo tunaanza angalia walio na Mungu kwa vitu. Wana Mungu, unaona wanaendelea. Hata Waislamu wana vitu tena zaidi yetu. Biblia inasema heri wenye moyo safi, kwa maana watamuona Mungu. Je, una moyo wa kusamehe? Una moyo wa upendo ndani yako? Je, una moyo wa kusaidia mayatima na wajane? Je, una moyo wa kumwongoza mtu kwenye njia za Kristo? Una moyo wa kuvumilia kutukanwa kwa ajili ya Yesu? Mavazi ya heshima haitatuokoa siku zile. Cheo, gari haitakuokoa siku zile. Ni moyo wako safi. Na wanafunzi walipoona hii maneno ni magumu, wakatuambia itakuwaje habari ya kuja kwako? Itakuwaje? Kuna nafasi Yesu aliwaambia angalisho, kwa maana wengi watadanganywa na manabii wa uongo. Lakini pia kuna nafasi aliwaambia nitakuja kama mwizi. Kwa hiyo kesheni, kwa maana mjui saa wala siku ya kuja kwa bwana harusi. Nakataa kukupotezea muda sana. Nimekukumbusha kwamba mimi na wewe ni wazaliwa wa mbingu. Sisi ni wa mbingu. Usikonsantre akili kwa mambo ya chini. Angalia pia juu. Mwili huu hauwezi ukaturuhusu kufanya mapenzi ya Mungu. Mhubiri mmoja alihubiri, wakamshika. Wakati ya vita alikuwa na Biblia. Wakamwambia acha Biblia chini, tutakupiga masasi usipoiacha. Walikuwa maskari wa Kiislamu. Akacheka. Alikuwa mtu wa kiroho, akawaambia mnanipotezea muda, mngenipiga risasi haraka nimuone niliyemwamini. Eti wakampika risasi kwa kichwa. Wanasema maiti yake ilikufa ikibana Biblia hivi. Mpaka kwenda kumzika walitosha Biblia kwa nguvu. Aliishika akisema mnanipotezea muda, mnipige masasi ni mkutane bwana harusi. Wenzetu waliotutangulia walipitia mateso ya ajabu. Ule Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo, walimtia kwenye ngungulu ya mafuta inawaka kambili. Wanaanza kumchoma, wanamwambia kataa Yesu, anaanza kuambia Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu. Na miguu iko inaivya. Mafuta inachoma, inachoma mwili mzima. Iko nasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Wakaona hii ni maiti tu.
Wakampeleka kwenye kisanga cha Patmos afie kule. Kule ndiko Kristo amemtokea. Sasa wewe kwa ajili ya kutukaniwa na mimi naacha vya kuomba. Nani aliwafundisha Kristo ya utamu utamu? Nani aliwafundisha mahubiri ya sukari sukari? Nani aliwafundisha vitu vya kiroho vya kukulealea? Nani? Wangapi mashujaa tulikuwa nao wametoweka? Wenye pesa zaidi yetu na cheo hawako saizi. Wewe utashitua dunia na nini? Nani amevaa kama Michael Jackson katikati yetu? Nani amesikilika kwenye Afrika hii ya Mashariki kama Kanumba saizi? Nani mwimbaji alikuwa na sifa kama Ale Moloto katikati yetu? Nani alitikisa Zaire kama Mobutu Sese Seko? Nani? Kiburi ya nini? Utafanya nini ya mpya? Utashitua dunia na nini? At least zile biscuit zinaandikwa date ya expiration. Inajua hii date ikifika ina expire, lakini mimi na wewe hatujue mwisho. Hatujui. Tunaweza kuambiwa sasa tupo. Nilikuwa na wenzangu tunafanya leadership, walikuwa Wahindi na wakatuambia twende tuhubiri Dubai. Mimi siku za kwenda kuhubiri nilikuwa mgonjwa, nikagonjwa. Na mwenzetu mmoja aliitwa Elias Jacob, mhubiri Muhindi, akaenda kuhubiri. Alifika ndege baada ya miniti 25 wakatutupia picha yake, wamempiga majiwe amekufa. Mtu mlikuwa mnacheka naye. Usikae kwa kufikiri utashangaza dunia. Kaa pia kwa kufikiri kesho nitaenda wapi. Dhambi zenyewe tumeshazifanya. Chakula yenyewe umeikula na haina mwisho wake. Mavazi unavaa na haina mwisho wake. Kiburi cha nini? Nampenda mwimbaji alisema, Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama. Hatujui mwisho. Hatujui tutakuwa wapi. Na kualika kwa mwaliko wa kwenda mbinguni, ya kuitakasa maisha yako na kuanza kujiangalia vizuri, mpaka wakati gani nitaendelea mwa hizi njia za wachawi? Mpaka siku gani nitawafungia watu mroho? Mpaka siku gani nitakuwa na makusudi ya kuharibu kanisa? Injili kama hizi hazipate watu wa kuisapoti. Hazipate. Pesa inakuwa shida kwetu. Kwani shetani anajua injili hizi ni sauti ya nabii Ezekieli inayofanya mifupa ikae pamoja. Turudi kwa Bwana, turudi. Mimi ni maulizo mengi ambayo nikikaa nakosa raha. Moyo wangu unakosa raha. Tuima kumwomba Mungu. Inamisha kichwa chako. Ukijisikia unapiga magoti, unamwambia Bwana unisamehe tu kwa makosa na dhambi. Bwana, kama
Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama. Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama. Mimi nitakuwa
kama
kama siende mbi, nitakuwa wapi?
nitakuwa
Oh, kama
kama siende mbinguni,
Nitakuwa wapi?
Nitakuwa
Kama
siendi mbio? Nitakuwa wapi siku zile? Nitaitoa ripoti gani kwako? Jehova, nisalie mwisho mzuri. Sijue mwisho wangu utakuwaje. Nahitaji rehema zako asubuhi ya leo. Nimezifanya kazi
za kanisa siku zote,
ninaimba kwa kwaya,
oh,
ninahubiri na kutoa, yote ni ya bure,
yote ni ya bure, kama siende mbingu,
yote ni ya bure,
yote ni ya bure, kama siende mbingu.
Bwana kama,
Bwana kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama.
Bwana kama,
Bwana kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama.
Nitakuwa wapi?
Nitakuwa wapi?